Pasi kama zile nakumbuka mara nyingi sana pasi kama zile anakuwa anazipiga Iniesta. Viongozi wamesajili timu, wameongeza wachezaji, lakini pia wanatesti mitambo kwa staili kama ile. Watu wengi duniani wanaona timu ya Dar es Salaam Young Africans leo inafanya testi uwanjani. Sio mtu anakupostia viklipu viwili, mtu kafunga goli la nini nini, haujaangalia mechi yote, mchezo wote haujauangalia, hujui watu wamecheza vipi. Namna ile, tuwapongeze sana viongozi wetu wa Yanga.
Vipi?
Poa, mambo.
Mimi niko vizuri, upo vizuri?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Vizuri kabisa.
Safi, afya njema, burudani.
Captain bwana, kombe lingine tena, Lion Cup linaenda kuwekwa mezani. Hivi kwenye kabati linaenda lile?
Leo linaenda. Leo linaenda, na miongoni mwa vitu ambavyo tumeomba, tumemuomba muuza matofali mkurugenzi Ibrahim Samuel, wanayanga wote mikoani watatamani saizi kuliona kombe la nje ya nchi, kikombe cha kimataifa. Namna ambavyo timu kubwa inatakiwa kuwa ni vile.
Kile ni kikombe cha kimataifa.
Ndio unakwenda, sio tu unakwenda, watu wanakwenda kuzurura zurura kwenda kuoga. Yaani unakwenda sehemu kwa mwaliko maalum na unakwenda unatoka na kitu ambacho watu wanatakiwa wakione. Kikombe kingine tena kabatini, tena hichi ni cha kimataifa. Kimeungana na kikombe ambacho cha Toyota tulichokipata South Africa. Yes, na hichi kimeungana pia, kitakwenda kabatini, na tumemuomba muuza matofali hakikisha kikombe hichi ulichokipata, hichi tulichokipata kiwafikie wanayanga kokote walipo, wale ambao tayari wanajiandaa mikoani kusubiri kukiona kikombe kile kutoka Layo Rwanda, kikawafikie wakakishike wakati wanalinunua tofali lao la ubingwa. Basi wanashika kile kikombe kutoka Rwanda, kikombe ambacho tumekipata kwa magoli 3-1. Goli la Boye tunaliona, goli la goli mwana ukome la Pacome Zouzoua, umeelewa bwana? Yes, tunakuona kichwa kile cha kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hatari sana.
Tuzungumzie kwanza performance ya dakika zote 90 ambazo zimechezwa pale Rwanda dhidi ya Rayon Sport kwenye mechi ya kirafiki ya Rayon Day. Wewe umeshuhudia dakika 90 za namna gani?
Nimeshuhudia dakika 90 ambazo zilikuwa safi sana kiukweli, kwa namna ambavyo mpira ulianza na nilivyokuwa naitazama mechi baada ya kuwa tumejifunga lile goli la bahati mbaya kutoka kwa kijana wetu Azizi Andabwile. Niliona performance kwa namna inavyoendelea, nilikuwa naona uwezo wa kikosi changu cha Dar es Salaam Young Africans ulikuwa ni mkubwa, na nilikuwa mara nyingi nikijigamba sehemu ambazo nilikuwa naangalia mpira nikisema hawa bila shaka mimi nawafunga goli 4, kwa sababu nina jicho kubwa sana la mpira. Napoangalia mpira naona ni nani ambaye anaweza kadeserve kushinda mchezo ule. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa vizuri sana. Niwapongeze wachezaji, wamepambana, wamecheza vizuri. Tumpongeze mwalimu, ametesti mitambo vizuri. Muona wachezaji wengi wamepata nafasi. Kiukweli ilikuwa ni mechi tamu, ilikuwa ni burudani safi, na ile ndio inavyotakiwa. Watu viongozi wamesajili timu, wameongeza wachezaji, lakini pia wanatesti mitambo kwa staili kama ile. Watu wengi duniani wanaona timu ya Dar es Salaam Young Africans leo inafanya testi uwanjani. Sio mtu anakupostia viklipu viwili, mtu kafunga goli la nini nini, haujaangalia mechi yote, mchezo wote haujauangalia, hujui watu wamecheza vipi. Namna ile, tuwapongeze sana viongozi wetu wa Yanga.
Sawa, kiwango cha Andy Boyeli unakizungumziaje? Goli la kwanza limetoka kwenye miguu yake.
Atafunga sana. Atafunga. Na niwapongeze sana sana viongozi wetu kwa namna ambavyo wameboresha katika eneo lile la mbele. She, ni kuhakikishia kwa namna nilivyomuona, ni mchezaji ambaye anajua kujiposition kwenye nafasi, ni mchezaji ambaye anajua kukaa kwenye njia, na ndio maana nimemsikia mtu mmoja akisema, yeye mwenyewe kwanza amesema kwamba Pacome alikuwa anamwambia huo unakaa tu kwenye njia, yani hiyo kazi nyingine niachie mimi. Na unaweza ukamuona Pacome Zouzoua, Zizu wa Afrika, mchezaji bora kabisa, the MVP wa NBC, unaweza ukamuona ni namna gani alivyoipiga pasi, pasi burudani, pasi iliyonyoka moja kabisa ya pasi ambayo imekwenda moja kwa moja kwa Andy Boyeli, alafu anaenda kufunga goli.
Boyeli alikuwa ni hatari sana katika dakika ambazo ameitumikia Young Africans dhidi ya Rayon Sport pale Rwanda. Lakini Pacome Zouzoua ndo ameonekana ni mpishi wa Boyeli. Tutegemee nini kwa wao wachezaji wawili kwa kile ambacho ulikiona siku ya jana?
Tegemea kuona mambo makubwa mno, mambo makubwa mno. Kwa namna ambavyo nimemuona Boyeli, ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, na amezungumza kwamba alikuwa anaambiwa na Pacome, weka tu kwenye njia, mimi nitaweka. Na unaweza ukaona pasi ambayo amepewa ni pasi ambayo ni pasi ya kipimo sana. Pasi kama zile nakumbuka mara nyingi sana pasi kama zile anakuwa anazipiga Iniesta.
Wakati wa Iniesta unakumbuka? Ya Iniesta na yule na kiungo namba 10 wa Madrid anaitwa nani yule pale wa kizamani, mtu mzima kidogo yule. Modric, yeye ndo alikuwa anapiga pasi kama zile. Yaani ile ni pasi ambayo inaingia kwenye vipimo kiasi kwamba fullback anajitahidi kutaka kuifuata lakini imemtupa. Kwa kwangu mimi nasema atafunga sana, atafunga sana.
Atafunga sana.
Ya, atafunga sana.
Kiwango cha Pacome Zouzoua unakizungumziaje? Ameonekana ni hatari kuliko hatari yenyewe.
Kwanza niwaambie kitu wanayanga popote walipo duniani. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana GSM. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Engineer Hersi. Niwaambie wanayanga, msipotoshwe na watu wachache wasioitakia mema Dar es Salaam Young Africans. Msipotoshwe na watu wachache ambao wana wivu na mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans. Nenda kaangalie namna ambavyo kazi kubwa imefanyika ya kumbakisha Pacome Zouzoua ambaye alikuwa anatakiwa na timu kutoka Ulaya, alikuwa anatakiwa na timu kutoka bara la Afrika. Kiongozi anafanikiwa kumbakisha mchezaji kama huyu ambaye ni tunu ya wanayanga, jicho la wanayanga, furaha ya wanayanga, ambaye amekabidhiwa sasa rasmi jezi namba 10. Na amesema hii namba 10 na imudu, jezi namba 10 nipe. Kumbuka jezi namba 10 hapewi mtu ovyo ovyo duniani kote. Jezi anaivaa Messi, jezi anaivaa Kia Zizi Stefan, jezi anapewa Pacome Zouzoua. Ni mchezaji hatari na ghari kabisa kuwahi kutokea. Huyu ni mchezaji ambaye atakwenda kudhihirisha umma kwa ubora aliokuwa nao. Nimewasikia watu vijana wa Simba wachache mashabiki wakisema walikuwa wanatamani kumuona huyu bwana profesa anaondoka nchini, lakini wanasikitika kumuona amebaki. Ni wazi kabisa kuna msiba mkubwa unakwenda kutokea chini ya profesa. Na niwaombe viongozi wa Yanga, hakikisheni mnamlinda sana Pacome Zouzoua. Mlindeni, awekewe ulinzi wa kutosha, fitina zisije zikamwangukia. Kuna watu wana fitina. Huyu ni mtu ambaye atakuja kuwanyosha sana huyu. Bado hajafanya kitu kwa wanayanga. Anatakiwa awanyoshe sana profesa huyu.
Lakini na wao si wamesajili pia?
Waendelee kusajili, kwani kuna msimu hawajasajili?
Na bado wanashusha vyuma.
Waendelee kushusha, na tunafurahi kuona wakishusha vyuma ili tuendelee kuona Pacome Zouzoua profesa. Kwanza hii inadhihirisha wazi, huwezi kumfananisha Pacome Zouzoua profesa na watu wa ovyo ovyo shehe. Unamkosea heshima Pacome Zouzoua.
Wapo kina Nabi Kamara kwa ajili ya kukabiliana naye.
Yaani ukabiliane na Pacome Zizu wa Afrika.
Safu ya kushoto iko salama sasa hivi baada ya Mohamed Hussein.
Mimi nilishawaambia miongoni mwa watu ambao wana matumizi makubwa sana ya akili wakiwa uwanjani kuliko matumizi ya akili mtaani na nyumbani ni pamoja na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua wewe hujamfahamu vizuri. Pacome Zouzoua ukiwa unazungumza naye hivi mtaani kwenye maisha ya kawaida, matumizi yake ya akili sio makubwa, ni ya kawaida tu. Lakini akiwa uwanjani ana matumizi makubwa sana ya akili kuliko unavyomfahamu wewe. Ndio maana unaweza kuona kuna sehemu anafanya maamuzi ambayo wewe mwenyewe hukutegemea. Hebu imagine kwamba ile pasi aliyopiga kumpa Boye, wewe unaiweka kwenye kiwango gani cha ile pasi? Kama sio wakina Iniesta, Messi, wakina wachezaji wakubwa wakubwa wa Ulaya.
Ile pasi ya
Ile pasi inakwenda kwa Boye, pasi imetoka karibia na goli huko katikati, alafu pasi haijapinda wala imenyoka hivi mstari.
na kuna kiungo alijaribu kidogo kwenda kuicheza lakini mambo yakawa magumu, bado hakuifikia.
Asingeweza kwa sababu pasi, ogopa pasi ambayo mtu ameipima na kuiagiza inakwenda vizuri. Ogopa pasi hizo, ni pasi ambazo ziko mujarabu shadidi, tunasema zimenyoka. Niwapongeze sana.
Tulimshuhudia pia Celestin Ecua katika dakika ambazo aliitumikia Young Africans kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport. Wewe uliona nini kwake?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri kwa kile kiwango alichoonyesha ni kiwango kizuri, na mimi naona kabisa kuna balaa kubwa. Mimi nataka nikwambie, ligi ikichanganya au hao watu wakishaingia kwenye mfumo vizuri, kuna balaa kubwa linakuja. Ukimwangalia Celestine Ecua tena, hao watakuja kutengeneza utatu mtakatifu. Utakuja kuona huku kuna na kutakuwa kuna ugomvi wa namba pale, kwa sababu umemuona Offrey Chikola.
Nimemuona Chikola.
Chikola kwa namna ambavyo amecheza jana mpira, huyu ni Chikola ambaye atakuwa zaidi ya mara mbili ya yule aliyekuwa Tabora. Na nasikitika sijui ni kwa nini mwalimu wa timu ya taifa hajamuona Chikola kumuita kwenye timu ya taifa. Nimuombe mwalimu, kama kuna uwezekano sasa hivi akitoka tu huko Rwanda mjumlishe kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ile ni mali, ni mchezaji mwenye namba kubwa sana kwenye ligi yetu, ni mchezaji ambaye amemaliza na magoli 8, ni mchezaji ambaye ana man of the match nyingi za kutosha, ni mchezaji ambaye ana deserve kuwa kwenye timu yetu ya taifa. Huyu akiongezeka kwenye timu ya taifa, mimi nakwambia atatupa kitu.
Anatupa kitu sana, mchezaji mzuri. Kwa hiyo unaweza ukamuona Celestine Ecue namna ambavyo alikuwa anacheza, huyu akizoea vizuri atakuja kuwa balaa, kwa sababu winga anayotokea winga kushoto kulia, anajitahidi kukevu, anapiga mipira mizuri safi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kikosi chetu kitakuwa kiko vizuri. Mohamed Doumbia amejitahidi sana, amecheza vizuri, kiungo mzuri. Kwa hiyo tutakuwa tuna timu nzuri sana.
Tukiacha wale ambao wako timu ya taifa, ukiona wakija kuongezeka kwenye kikosi hicho, nini ambacho tukitarajie labda Kizinga, ambacho wewe una jicho lako la mpira linaweza likatazama mbali zaidi?
Tegemeeni kuona balaa. Yaani ikiwa timu hii inakwenda nje ya nchi na kuchukua kikombe cha nje ya nchi na kumpiga mtu chuma tatu, na zilikuwa ziwe goli 5, nje ya nchi unachukua kikombe unakuja nacho kabisa. Si umeelewa? Je, kama kungekuwa kuko furu kikosi ingekuwaje? Si tungewapiga hata goli 8 wale. Yeah. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwa kikosi hicho ambacho kimekwenda. Azizi amecheza vizuri, Bakari Nondo baba mwenye nyumba amesimama vizuri. Kiukweli, na hii ndio maana ya kikosi kwa kipana. Kile kikosi kilichocheza kikosi cha pili kile ambacho kina Offrey Chikola, wakina Kibwana Shomari, kina Faridi Musa, umenielewa? Kina Duke. Kile ni kikosi ambacho kikikutana na Simba, Simba anakufa hata chuma 2-3. Kwa kikosi cha pili tu kile.
Huyu Simba mnyama ambaye anampiga mtu kule Misri.
Huyu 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 kwa kikosi cha pili kile. Offrey Chikola, Chikola anatokea pembeni.
Piga mtu Misri.
Dube yuko pale. Alafu kule we bwana wewe.
Mechi za Indo wewe uzioni bwana Kizinga?
Mimi nakwambiaje? Waje tu.
Mechi za Indo unaziona uko unavyofanya balaa.
Nakwambia mimi nileteni hao watu. Nileteni hao watu.
Unawataka.
Nawataka. Mimi nawapiga vibaya mno.
Sasa.